Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tayari amekwisha wasili hapa kwenye eneo la stendi kuu. Kwa hiyo wananchi wote sasa tusogee kwa ajili ya kuzungumza na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambapo hivi sasa anasalimiana na wadau na wafanyabiashara mbalimbali hapa stendi. Lakini eneo hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekuja kwa lengo la kubadilishana mawazo na wadau wote wa maeneo haya katikati ya mji na wananchi wa kawaida. Kwa hiyo tuendelee kusogea, ambapo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ataitumia jioni ya leo kuzungumza na wananchi na wadau mbalimbali kwa lengo la kubadilishana nao mawazo juu ya uendeshaji wa maeneo ya katikati ya mji. Kwa hiyo tusogee ili
Lea Kapu. Hey, Jose Material anakukaribisha Vunja bei ya simu na vifaa vya saundi kali HDMI. Kumbuka vifaa vyetu ni ubora na uhakika. Kapu. Pata simu kuanzia 19,000, 20, 25 na smartphone kuanzia 50,000, 60, 65 na kuendelea.
Kwa hiyo ndugu zangu, kutakuwa na fursa za kutosha pale. Nitaka niwatoe hofu na niwape imani, msiwe na wasiwasi. Maendeleo siku zote huwa yanakuja na hofu kidogo, lakini mimi na wenzangu tuko hapa kuwahakikishia kwamba hakuna hata mmoja ambaye biashara yake itaathirika. Hakuna. Awe mamalishe atafanya biashara, na ule mji kule utapanuka.
Ni kweli.
Kwa hiyo hapa watu watakuwa wanafanya biashara na wengine watapata fursa za biashara kule. Vijana wetu watapata ajira, kina mama watapata watu, watapata mahala pa kwenda kufanyia biashara. Kule daladala zinakopaki zinajibanabana, hakuna nafasi ya kutosha hata wafanyabiashara kufanya biashara zao. Hakuna nafasi ya kutosha machinga wote kufanya biashara zao. Twende tujipanue ili mji wetu ukue na watu waweze kufanya biashara. Kwa hiyo jeshi la polisi kupitia RTO Sumatra nawapa hii kazi na mkurugenzi kuhakikisha ya kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawa na stendi inaanza. Na kesho nakwenda kuzindua mimi mwenyewe. Mkitaka hata tuondoke wote kwa mchaka mchaka sawa tu. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka kuwahakikishia kutoka kwenye moyo wangu, mimi ni mtumishi wenu. Popote pale panapoletwa pesa ya serikali nitaisimamia kuhakikisha inaleta maendeleo kwa wananchi, kuhakikisha makundi yote haya yanakwenda kufanya biashara na yananufaika. Kina mama wanapata sehemu za kupika chakula ambazo ni nzuri. Sasa wale niliowatolea siri hapa wanisamehe tu, ndio kazi yetu sisi ni kusema ukweli. Unajua kuna tofauti kati ya ukichaguliwa na ukiteuliwa. Mimi hichi cheo sijagombea.
Kweli baba.
Wajua wale viongozi wanachaguliwa, si mbunge, si diwani, nani. Wakati mwingine unalazimika kuwa mnafiki kwa ajili ya kutengeneza mambo yako. Lakini mimi nimeteuliwa, ukinipenda ndio hivyo, usiponipenda bahati mbaya hata kuniondoa huwezi. Kwa hiyo bilioni 3 kodi zenu Rais Magufuli ndio kazipeleka pale kujenga stendi. Asitokee mtu mmoja akawadanganya kwamba yeye ndio kapeleka stendi pale, hakuna. Na hela zinaendelea kumiminika Iringa. Nyie wenyewe mlimsikia rais alipokuja hapa anasema Iringa sasa ni bomba. Na ile airport imeanza kazi, lakini itapanuliwa tena, mabilioni yanakuja. Mabilioni mengine yanakuja kujenga barabara ya kwenda Ruaha. Wale ambao hawataki kuwa machinga, hawataki kuwa bodaboda, wanataka waongoze watalii, ruksa, wajiandae. Tunataka Iringa iwe Iringa kweli kweli.
Achia njia sasa.